Dr. Elia ameutoa ushauri huo wakati alipokuwa akizungumza na walimu wa masomo ya sayansi pamoja na washauri elekezi wa elimu huko katika skuli ya sekondari ya Hemedi Pujini, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, mara baada ya kufunguliwa kwa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa walimu hao yaliyoandaliwa na shirika la KOICA pamoja na Good Neighbor. Amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo walimu ili kufikia lengo katika sekta ya elimu kwa mtaala mpya wa umahiri.
Uhakikishe wana lesson plan ambayo itasababisha umahiri utokee. Na umahiri unatokeaje? Unatokea kwa mzunguko wa mwalimu kujenga ufahamu. Knowledge ni lazima. Lakini akishajenga knowledge, lazima knowledge ihame kutoka kwenye knowledge itengeneze skills, itengeneze study za kufanya kazi. Na study hazitakuwa na mantiki kama haziwezi zikabadilisha mwelekeo, haziwezi zikachange attitude, haziwezi zikafanya asiyekuwa hawezi sasa afanye nini? Aweze. Kwa hiyo huo mzunguko wa mambo matatu ndio yanatengeneza umahiri wa mtu.
Akifungua mafunzo hayo, meneja wa mradi wa ujumla ndugu Ye Jincho amewataka walimu wanaopatiwa mafunzo kuwatumia wakufunzi wa masomo hayo pindi zinapotokea changamoto wakati wa kujifunza.
Hao ndio unawasumbua. Why? Unawauliza swali kama hujaelewa, usikae kimya, uwasumbue. Samahani mwalimu, sijaelewa, unifahamishe tena. Especially ICT, this lady. Why? I hope ICT integration.
Naye afisa wa mradi wa Good Neighbor Eberhard Finance ameeleza jinsi ya mradi unavyotekeleza katika ufundishaji.
Na kama ambavyo mnafahamu, mradi wetu unasimama chini ya mwamvuli wa mtaala wa umahiri. Kwa hiyo kwa siku hizi 6 tutakuwa na mafunzo yanayohusu utekelezaji wa mtaala wa umahiri pamoja na kuhusianisha na TEHAMA, matumizi ya TEHAMA. Na katika eneo la utekelezaji wa mtaala wa umahiri tutakuwa sana sana tumejikita namna ambavyo tunaweza kutengeneza mtaala wa umahiri hasa kwenye maeneo ya kufanya lesson delivery.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.